Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Simon Happygod Msuva miongoni mwa wachezaji hatari katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Simon Happygod Msuva ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wanatajwa kuwa bora katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Simon Happygod Msuva alizaliwa mnamo tarehe 2 Oktoba mwaka 1993. Kwa sasa ana umri wa miaka 28. Simon Happygod Msuva ana uwezo wa kucheza winga wa kushoto, winga wa kulia na ana uwezo wa kucheza striker wa katikati. Ifahamike karia yake ya mpira ilianza katika akademi ya THT, na mara baada ya kutoka katika akademi hiyo, ifahamike mchezaji huyu aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Moro United mnamo tarehe 1 Julai 2011, na mara baada ya kutumikia kwa takribani mwaka mmoja basi mwaka 2012 aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club na akadumu kwa miaka mitano, na ndipo safari ya kwenda kucheza soka la kimataifa likawadia kwa Simon Happygod Msuva. Tarehe 29 Julai 2017 inakumbukwa ndiyo tarehe ambayo Difaâ Hassani El Jadida ya nchini Morocco iliweza kumtangaza Simon Happygod Msuva kama mchezaji mpya wa kikosi hiko kutokea katika ardhi ya Tanzania, na alikuwa na msimu mzuri sana katika klabu ya Difaâ Hassani El Jadida, na mara baada ya hapo kudumu kwa takriban miaka mitatu, tarehe 10 Novemba 2020 akajiunga na Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca. Sasa taarifa zinasema kwamba mchezaji huyo aliweza kudumu kwa takriban mwaka mmoja, na mwaka huo mmoja ulikuwa na mafanikio makubwa sana kwa Simon Happygod Msuva, kwa sababu ifahamike aliweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa kikosi katika msimu wa mwaka 2020 2021 ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Athletic Club, na msimu uliofuatia yani mwaka 2021 2022, msimu ambao kwa sasa tupo, ifahamike Simon Happygod Msuva akaweza kupishana kauli na viongozi wa kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca. Hii ni kutokana na Simon Happygod Msuva kudai madai yake katika kikosi cha timu ya soka ya Wydad, na Wydad kwa upande wao hawakutaka kumlipa, na ndipo mchezaji Simon Happygod Msuva aliporejea katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kucheza michuano ya kimataifa ya kufuzu kombe la dunia akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Tanzania, na Simon Happygod Msuva aliweza kung'aa sana katika michezo hiyo, lakini mara baada ya likizo zile za kupisha michezo ya kimataifa kumalizika, Simon Happygod Msuva hakurejea katika kikosi cha Wydad Casablanca. Na ifahamike nyota wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva mwenye mzozo na klabu yake ya Wydad Casablanca Morocco, ifahamike juzi alionekana ametinga uzi wa akademi ya Cambiaso dhidi ya Simba Sports Club ukiwa ni mchezo wa kirafiki, na Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Mabao ya Simba yalifungwa na Erasto Edward Nyoni, Clatous Chama, huku bao la kufutia machozi la Cambiaso Sports Academy lilifungwa na nyota Simon Happygod Msuva. Sasa habari ambayo tumeweza kuinasa ni kwamba kwa sasa Simon Happygod Msuva yupo katika rada za kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hata hivyo, mshambuliaji huyo wa zamani wa Moro United na Yanga aliyekucheza Difaâ El Jadida ya Morocco amefunguka kuwa FIFA imempa ruhusa ya kujiunga na klabu yoyote ile kufanya nao mazoezi ili kulinda kipaji chake, wakati kesi yake na Wydad ikiendelea kusubiriwa kuhukumiwa. Ruksa hiyo ndiyo iliyomfanya ajiunge na Cambiaso ili kupata nao matizi, huku akitaka kuzungumza kwa undani juu ya kesi yake iliyopo FIFA na kuishukuru shirikisho la soka Tanzania TFF kuingilia kati. Msuva anasema hivi, TFF ndiyo kama baba kwa wachezaji, hivyo wapo pamoja nami. FIFA pia tulipopeleka mashtaka wapo pamoja na mchezaji wowote ule, wakiangalia haki na kulinda vipaji vyao. Kikubwa tusubiri kesi inatoka na majibu gani. Nikishindwa sijui itakuwaje, lakini kama nikishinda basi kuna kiasi kikubwa cha pesa nitakipata, lakini kwa upande mwingine mimi ni mchezaji ninahitaji kupata timu ya kucheza, lakini iwapo nitapokea ofa yote nipo tayari kupata timu kwa sababu tayari FIFA wamenipa ruksa ya kucheza. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, Simon Happygod Msuva ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuingia katika rada za Simba, na inavyosemekana katika siku za nyuma alionekana akifanya mazoezi na baadhi ya wachezaji wa Simba kwa mujibu wa Ricardo Momo Mali Mzingizi mzee wa Kudera kutoka Sports Arena. Hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na sakata la Msuva. Kwa sasa anahusishwa kurejea Tanzania, huku wengine wakimpigia debe zaidi huenda akaenda nje ya Tanzania, na klabu ambazo zinampigania ni mapacha wawili kutoka Kariakoo, Simba na Yanga Sports Club, zote zinaiwinda sahihi ya mchezaji huyu ambaye ni mpambanaji anapokuwa uwanjani. Nenda neno la comment ka comment kwa upande wako, unamshauri nini Simon Happygod Msuva? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.